Niliamua tu kusaidia dadangu, niliamua kumsaidia.
Unajua umejiingiza kwa shida ambayo haikuwa yako.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. Anyway, so by the way, Esi amenitafuta hata baada ya kunitoroka, ndio hivyo akafikiri atorudi. Na mimi mwenyewe sikutaka kufanyia kwa nyumba, lakini imebidi tu because unajua pia sina ile roho mbaya sana, lakini pia watu wengi naona wakisema oh, Lamonike mbona unaleta watu kwa nyumba? Hapana. You know, mimi kitu ambacho nahitaji nisaidie Sarah na Sarah ajue ukweli. Esther yuko hapa. Esther, mama.
Poa.
Okay, Esther, naona umenitafuta sana. Ni kitu gani ambacho labda kimekufanya umenitafuta na wewe mwenyewe ulitoroka last time?
Mi kitu imefanya nikutafute, mi naomba tu mnisaidie, mniondolee hii kitu hapa.
Kitu gani hiyo?
Hii kitu hapa
Okay, nimekuwa nikiona na shangaa ni nini. So what's not happening?
mi nilijipata tu nimegeuka hivi after kutoroka kuacha Sarah na mtoto. Sasa nawaomba tu tafadhali mnisaidie, mi sitaki kuwa mwanaume, nataka kurudisha sehemu zangu. Ndio kitu nawaomba tafadhali mnisaidie.
So unamaanisha sehemu zako za siri hazipo, umekuwa na za kiume ama una zote mbili?
Nina zote mbili, ya kiume pamoja na mwanamke, nina zote mbili, tafadhali mnisaidie.
Hivyo ndio umezaliwa ama ni kitu ambacho kime happen tu?
Mi sikuzaliwa hivyo, nilizaliwa na sehemu moja. After kutoroka nilijipata na sehemu mbili. Sasa mi naomba tu usaidizi wenyu mnirudishie hali yangu ya kawaida.
Sasa mimi mwenyewe sina chochote cha kukusaidia tafadhali. Kusema kweli sina njia ya kukusaidia. Hebu nipigie Sarah kama yuko karibu tuone kama atasemaje. Hebu tusikie kama yuko. So mbona wewe mwenyewe uliamua kutoroka kwanza?
Mi niliona venye Sarah ameanza maneno mingi na vita na sikuwa nataka maneno mingi. Mi nikaamua kutoroka kuenda nikajipata na sehemu mbili. Sasa naomba tu tuongee naye anirudishe sehemu yangu ya kawaida. Mi sitaki kuwa mwanaume. Sitaki kuwa mwanaume.
Hello Sarah.
Yes, hello.
Ni aje?
Poa sana.
Uko mbali? Niko kwa nyumba.
Ile tu uko kwa?
Niko kwa nyumba, sijui kama unaweza kuja, nadhani uko sasa itakuwa aje? Uko around kuna unaona Esther?
Eh.
Esther amerudi hapa akilialia akisema kuna vitu mmemfanyia vibaya ambavyo hajapenda.
Vitu gani hivi?
So hujui kitu ambacho mmemfanyia huyu Esther.
Hii shauri yake. Si aliamua kubeba mizigo ya sister yake.
So uko around ukuje?
Yeah, naweza fika hapo.
So kama nikupe muda kidogo ukuje?
Eh, acha nipande pikipiki nikuje nione hizo shida zake.
Sawa, acha nipigie na pia na daktari akuje nyote ndio mshuhudie.
Sawa.
Amenitafuta mpaka kwa nyumba, imagine that, unbelievable.
Sawa, hebu acha tukuje tuone.
Acha nipigie daktari nione kama ako available.
Sawa.
Haya. Hapo itabidi ukati kidogo, utakati kidogo, alafu pia sasa Sarah akifika ndio tuendelee. Sawa?
A few moments later.
Wow, so Sarah amefika by the way after some minutes amefika hapa. Tunataka kujua inakuwaje. Sarah, mambo?
Poa.
Mbona unacheka cheka leo una
Niko poa.
Uko smart. Na unakaa smart sana.
Yeah. Asante.
Hebu ongea na esi wako hapa.
Mambo.
Sarah, mi naomba tafadhali mniondolee hii kitu, mi hata sitaki salamu. Mi nakuomba msamaha. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali mi nakuomba tu nirudishe sehemu zangu Sarah, tafadhali. Niliamua kubeba mzigo lakini sitaki hivi Sarah, nirudishe tu sehemu zangu tafadhali.
Kwani na umeacha wapi Purity? Sister kwako?
Sistangu nilimwacha nyumbani.
Wewe si ulisema unataka kubeba mizigo za sister yako. Wewe beba tu shauri yako. Ama Lamo kama unaweza msaidia, hebu msaidie. But mimi sijui hiyo.
Mimi sina uwezo wa kumsaidia. Umefanya nini kwanza amekuwa hivi?
Na si ungemkataza atoke aende.
Because sasa unajua mimi siwezi mfukuza kwa njia yote ile. Unaumia ama iko tu sawa, ni ile tu iko imemea.
Naumia, naumia, si kumea tu naumia. Sina amani, sina amani, nachekwa, nataka tu mniondolee hizi vitu. Sarah, mi nakuomba tu msamaha, kipole, niondolee hii kitu nirudi sehemu zangu za kawaida.
Ebu na kwani sister kwako? Purity yako wapi? Ama by the way mniambie mtoto wangu mlipeleka wapi pia?
Ukiniondolea hii kitu ndakwambia kila kitu. Kwanza niondolee hii kitu Sarah, mi niondolee hii kitu.
Hapana. Before tutoe lazima mseme kila kitu na hadi venye mlikuwa mnapanga na Roni kukula hizo pesa mkifurahia kila kitu.
So mnaona aje nipigie daktari Sarah?
Mimi sina Mpigie but do zenye daktari ataomba ndo zenye watapeana.
So unataka kuwatesa kabisa?
Eh.
Hebu niongee na daktari nisikie kama yuko around. So mimi sina uwezo wa kukusaidia. Mimi mwenyewe the uwezo nimekufanya. Hello daktari.
Yes, hello.
Mambo?
Niko salama, unasikia?
Niko salama pia.
Sasa niambie, kuna tatizo?
Ya sasa kuna yule mwanamke ambaye anaitwa Esther.
Yes. Yes.
Amekuja amesema kuna sehemu mbili za siri. Kwani wewe ndio umefanya hii?
Unanifurahisha sana ndugu yangu. Kwa kazi yangu hiyo. Yeah.
Sasa tafadhali sijui unajua I know hujui kwangu.
Yes.
Sijui sasa kama nitakupa direction.
Unaweza nipa direction tuchukua mtu wa pikipiki.
Haya. Sawa, acha nikate sasa ni unajua pia sio watu wote ambao wanataka kujua kabisa sehemu unayoishi. Acha nikate simu.
Yes.
Acha nikate kamera alafu nikupatie direction.
Hamna shida.
Sawa sawa. Haya. Haya, kati hapo kidogo kwanza nimpatie direction alafu tuendelee.
A few moments later.
Okay, sasa naona kabisa daktari amefika na by the way nataka kusikia kutoka kwake pia. Unajua mimi the only thing I want ni Sarah apate kila kitu ambacho anahitaji. Na daktari, mbona haki umesimama mbali hivyo?
Habari yako dada?
Nzuri.
Na shida gani?
Mimi naomba unirudishie sehemu zangu, naumia.
Mara unasema ni Sarah, mara umeanza kuambia. Sasa nikuulize,
Nataka ndiye anisaidie kurudisha, juu ndiye ana uwezo wa kurudisha.
Unamjua? Ushaimwona wapi? Hilo ndio swali nakuuliza. Ushaimwona wapi? So unamjua?
Hapana, simjui.
Kwanza hata before mimi ningekuwa daktari, watoe pesa zenye daktari atahitaji ndio hiyo kitu itoke hapo. Juu pia mimi nimetumia pesa. Hizo vitu zenye mlifanya na Purity. Hadi ilikuwa inafaa pia Purity akuwa hapa.
Nataka tufanye nini?
Nataka mniondolee kitu.
Sababu ya kuwa na kitu ni nini?
Sababu ya kuwa na hii kitu ni maneno refu, siwezi nikayazungumza saa hii yote.
Zungumza ili niweze kuelewa zaidi ya pale. Niweze kufanya maneno yangu. Kwa nini unacheka?
Si vitu zenye walinifanyia. Pia mimi acha nifurahie na niko na machungu.
Naomba niketi. Ulisema uko tayari kubeba mzigo wa dadako.
Ndio.
Sababu gani uliamua kubeba mzigo wa dadako?
Mimi niliamua tu kusaidia dadangu, niliamua kumsaidia.
Unajua umejiingiza kwa shida ambayo haikuwa yako.
Ndio maana mimi naomba tu mnisaidie. Ndio maana naomba tu mnisaidie tafadhali, mnisaidie.
Sarah. Unasema tufanye nini? Unajua ni muamuzi.
Mi hakuna venye utamtoa na mi ndo nahisi machungu.
Sauti yako iko chini sana Sarah.
Nasema hakuna venye usimtoe hiyo kitu. Yeye aliamua kubeba mzigo ya sister yake na ni vitu zenye walinifanyia hapa juzi, hata si juzi, kutoka tu nitoke huko Qatar. Maneno ni mingi, mingi sana. Na nimetumia pesa. By the way, si nimetumia do, si mchezo.
Unajua wewe kama uliamua kubeba mzigo wenye sio wako, Utaendelea kubeba kwa muda fulani kwanza. Tumeelewana?
Hapana, mi sitaki kubeba huu mzigo, mi sitaki, nimechoka nayo. Tafadhali munisaidie, mi sitaki kubeba huu mzigo.
Mi naona uendelee kuwa nao tu. Ah, ndo kazi yangu, maana nikisema usifanye usifanye. Ah, wacha endelee kuwa nao tu kwa siku chache zijazo, tutajua lini la kufanya.
Hapana, mniondolee hii kitu, sitaki kukaa nayo tena, nimechoka nayo. Tafadhali nakuomba, niondolee hii kitu.
Ndo siku ingine ukiamua kubeba mzigo wa dadako unaubeba mpaka mwisho, ila kwa sasa utakaa nao kidogo.
So daktari unasema huwezi msamehe mpaka arudi, watu wafanye kila kitu ambacho wanafaa kufanya.
Wacha wafanye kile kinafaa kufanywa kwanza. Baada ya pale ndajua kile ya kufanya. Naomba kuondoka sababu sioni kazi kubwa ambayo iko hapa. Wakiwa tayari watanitafuta.
We, sasa umesikia huyo daktari amesema anaomba kuondoka, ana muda wake, ana kazi ya kufanya hapa. So Sarah, wewe huwezi msamehe?
Siwezi hata kidogo. Mateso yenye nimepitia, acha tu pia apitie. Kwani amesema anasikia uchungu?
Mi naumia, nasikia uchungu, tafadhali munisamee, mniondolee hii kitu. Nimeomba msamaha.
Niko na jambo moja la kusema. Unajua kwa sababu gani dadangu? Siwezi nikienda kwa kinyume ya maagizo. Lazima muweze kuelewana ndio mimi naweza kufanya kazi yangu. Nikifanya kazi yangu kama mjaelewana, bado mzigo utakurudia pale pale. Na nimemaliza.
We, so Sarah umeamua kabisa utafanya chochote kumsaidia?
Siwezi. Na bado mjapitia. Bado. Ama kama wako na kitu kama 1 million wampe.
Muelewane, muelewane, mkishaelewana mtakuja kwangu. Swala dogo sana hilo.
We, mimi sasa hata sina la kusema. So umesikia? Amesema muelewane, uende uongeleshe dadako. Na umefanyaje ukafika mpaka hapa? Umefanyaje umefika mpaka hapa? Umefika aje hapa? Because ulinipigia simu. Mimi unajua uzuri wangu siwezi kosa kushika simu ya mtu yoyote. That's why nilisema mimi nataka kuona Sarah akisaidika. Na naona Sarah siku hizi leo amesmile, amecheka, yani furaha imemwingia. So wewe Esther, the thing utafanya tafadhali, mimi utabidi urudi vile ulikuwa umetoka na uende hivyo hivyo wakikucheka shauri zako mwenyewe. Pia mimi sababu sitaki mambo mengi sana, na pia mimi by the way I'm always neutral, but kitu ambacho nahitaji ni ukweli ujulikane. Daktari, mwisho wako unasemaje daktari?
Waelewane tu, wakishaelewana ndo hata mimi nikifanya kazi yangu inafanyika kwa njia inayofaa.
Ni hivyo tu.
Okay. Umesikia Esther? So sisi hatuna la kufanya, wote wameamua hivyo.
Mi nashindwa tuelewane vipi? Mi sina kitu ya kuelewana nao. Mi nataka tu waniondolee hii mzigo, nataka waniondolee hii mzigo. Mi naumia na hii kitu.
Okay. Sasa mimi sina la kukusaidia na ndo hivyo. Sasa hebu kati kwanza tuongeze vitu nje ya kamera, na daktari amesema hawezi msaidia kwa njia yote ile. Kati tu. Yes, tutaongea hizo vitu kwa nje ya kamera tuone kama daktari atamsaidia, lakini daktari naona amesema hawezi.